الله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, aliweka siku hiyo ni ibra kwetu na anaondoa miaka na karne, iwe ni mawaidha kwa Waislamu. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake, na shahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, nikishahidilia kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimemilikia Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ndugu zangu Waislamu, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarau biha shiddatan wa rakhaa, mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mjalie ndiyo ngao yenu itakuziwieni kuingia katika moto wa jahannama. Saraan wa dharraa, mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa katika matatizo na hata mkiwa katika faraja, kwani kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala tubawaul jinan, ndiyo ufunguo pekee utakufikisheni katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa katika moto wa jahannama wakipiga goti. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, Alquranu ayuha almu'minuna kitabullah, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwataka watu waishi kwa kikitazama hichi kitabu, kwani ndani ya Qur'ani kuna mfumo wa maisha yao, kuna ibada zao na hata maadili yao yanapatikana ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawalaumu wale ambao hawataki kukichunguza hichi kitabu. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, kwa nini wanashindwa kuchunguza hichi kitabu? Au ndani ya nafsi zao kumepigwa kufuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivyo katika kitabu chake. Ndugu zangu waumini, Qur'ani ni muujiza Muhammadin al-Khalida, muujiza wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anzalahu Allahu biwasitati khairi malakin ala khairi nabiyyin min khairi laila. Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani kupitia kwa malaika bora kwenye usiku bora, mwezi bora, kwa kiumbe bora. Adhikru ayatu rabbika al-kubra allati fiha libaqi al-mujizati ghana'u ya ayuha al-ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi andanat bika al-ulama'u. Qur'ani ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Miujiza yote ilipita katika dunia ilishaondoka, umebaki muujiza wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kitabullah. Jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala al-mada judadun yazinuhunna jalalu al-itqi wal qidami. Mitume wote walikuja na miujiza, yote imetoweka, lakini wewe ulikuja na muujiza ambao umebaki milele, kila siku na ikija nyingine baada ya siku unajiripiti huyu muujiza na ukawa mpya katika nyuso za waumini na Waislamu. Ndugu zangu waumini, Kitabullah, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilitufunza jinsi tutakavyoishi. Tutaishi na wenzetu, tutaishi na wasiokuwa Waislamu, tutaishi na familia zetu, tutaishi na majirani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu ambao ni risala ya siku yetu ya leo, ndiyo message ya leo. Tukianzia kauli yake Mwenyezi Mungu baada liyadhibihi minashaitani rajim, Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aymanakum, enyi mliomuamini Allah msijalii viapo vyenu dakhalan bainakum fatazilla biha aqdamakum, enyi mliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala msithubutu kufanya viapo vyenu dakhalan bainakum, iwe ni njia za kukufikisheni katika malengo, msifanye hivyo. Iwe ni njia za kuponda haki za wenzenu, msifanye hivyo. Iwe ni njia za kuwalaghai wenzenu, msifanye hivyo. Fatazila biha, Mwenyezi Mungu anasema mkithubutu kufanya hivyo. Walfa'u ala alfawri, Mwenyezi Mungu akasema mkifanya na mimi nitafanya. Utafanya nini? Allah anasema fatazila biha aqdamakum, itafikia, itakuwa ni sababu mimi nitumie hivi viapo ambavyo mnaviapa nyie viwapeleke kuingia katika moto wa jahannama. Mteleze, muonekane katika jamii nyie ni viatu, msionekane katika jamii nyie ni watu wenye busara. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu, msithubutu kufanya viapo dakhalan bainakum, iwe ni wasila, iwe ni njia, iwe ni lengo la kufikia mambo yako ya kimaisha, iwe ni lengo la kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, iwe ni lengo la kuvunja Qur'ani, iwe ni lengo la kuvunja sunna. Usithubutu kuapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kiapo kipite katika vitu vitatu. Kuna kiapo Mwenyezi Mungu alisema laghul yamin. Hichi ni kiapo cha kawaida, tutaapa tunacheka, tutaapa tunafurahi, tutaapa tuna tabasamu. Laghul yamini, Mungu amesema hilo nalijua ya kuwa hamtoliepuka hilo, sintowachukulia katika hilo, hamtoliepuka. Utasema la wallah, sio hivyo wallah, na utasema naam wallah, ndivyo hivyo wallah. Hivi Mwenyezi Mungu havichukulii uzito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, Mwenyezi Mungu la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hata kuchukulia katika viapo ambavyo mnawaapa na ilhali hamna misimamo, hata kuchukulieni vibaya. Mnatania, mnataka tamdhiani au turidu an tamdhiya sahabata yaumika, unataka siku yako iondoke, unataka ushinde vizuri, unamtania mwenzako. Sivyo hivyo wallah, mimi sio mtu wallah, mimi ni binadamu wallah. Hichi kiapo ni cha kawaida. Mwenyezi Mungu anasema sintochukua. Kisha Mwenyezi Mungu akaenda mbali zaidi akasema walakin yuakhidhukum bima qattumul ayman, kiapo ambacho uliapa uko na misimamo, uko serious katika maneno yako, katika vitendo vyako. Mimi nakwenda nataka nifike pale, nakwenda nataka nivunje kile, nakwenda nimlenge ule, nataka nifanye hivi watu waumie, nimponde fulani. Mwenyezi Mungu amesema walakin yuakhidhukum bima qattumul ayman, atakuchukulieni katika viapo ambavyo mliapa na ilhali mna misimamo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka aina ya kiapo kingine. Anasema kiapo kingine ni kiapo ambacho yaminu aymanu alghamus, viapo ambavyo mtu anaapa kwa lengo la kufanya dhila, kwa lengo la kuingiza khiana katika dini, kwa lengo la kuvunja kitu katika dini. Hicho kiapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipitia kwa mtume wake alikiita ni yaminul ghamus, ay tughmisu sahibaha fi nar, kinamuingiza mwenye nacho katika moto. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitia kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtume wafunze jinsi watakavyoishi katika viapo. Mtume akatoa tangazo, la tahlifu bi abaikum, isionekane Muislamu ameapa kwa baba yake, si sheria wala si ruhusa. Msithubutu kuwapia baba zenu. Nimkose baba yangu si sheria alokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Nimkose mama yangu, mtume amesema wala tahlifu bi ummahatikum, hata mama zenu hawaruhusiwi, hamruhusiwi kuapa kwa sababu au kupitia kwa mama zenu. Nimkose mama yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa na hilo na lisisikiki katika jamii, lisisikiki kwa Muislamu.
Wala tahlifu bi ummahatikum. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wala tahlifu bi andadikum, waungu wenu pia msiwatumii, waungu ambao mnadai kuwa ni waungu msiwatumii. Anidu shabihun wa nadhir, ni yule ambaye anafananishwa na Allah, ni yule ambaye wanampeleka mpaka katika nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amewaambia msifanyi hivyo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wala tahlifu illa billah, msithubutu kuapa isipokuwa mumwapie Allah subhanahu wa ta'ala. Tumieni jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, tumieni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, tumieni yeye mwenyewe dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo sheria ikaturuhusu kutenda, tuwape na tuwaridhishe wenzetu katika viapo. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alijalia katika ulimwengu matokeo mbalimbali yatokee. Mwenyezi Mungu akajalia jeshi la Kiislamu liuzagaze Uislamu katika aktari al-ardi, nafasi au jihati al-ardi, nyanja zote za ulimwengu. Akaja sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada wafati Sayyidi waladi Adnan, baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huyu alifariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma tafarraqa sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama baina al-amsar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyofariki akawacha maswahaba, walivyotambua ya kwamba kisha ondoka dunia, tafarraqu baina al-amsar, wote wakawa wamejielekeza katika pembe za dunia wakilingania kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, neno ambalo linamfanya kila mwenye kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala asimame nafasi yake. Wakawa wamekwenda kulingania. Akaja sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alladhi istaqbala nabiyakum sallallahu alayhi wasallama yawma maqdami, huyu ndiye ambaye aliyempokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku anaingia Madina, akachukua kipandwa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, thumma tawajjaha biha ila baitihi, akaondoka nacho mpaka nyumbani kwake. Hapa alikuwa na nyumba ambayo aliona kuwa inafaa, akamweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Abu Ayyub al-Ansari. Huyu ndiye ambaye alijua kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilivyofika siku kadhaa akaondoka Madina, akaiacha nyumba aliyoijenga mwenyewe. Hadhi dunia zahlatun haira wa nematun zaila wala budda illa min mulaqatillah. Dunia ni maua yatakauka na ni neema zitaondoka, lazima tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoitazama nyumba yake anauona uso wake Rasulullah waladi Sayyid waladi Adnan, anauona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatara an yughadira baitahu, analazimika kuiacha nyumba yake akalinganie kalimatu tauhidi. Anafika katika mikoa ambayo Warumi sasa ndio wanaihukumu hii mikoa, akahisi ya kuwa dana ajaluhu, ajali yake, kifo chake kinamnyemelea. Akamwambia amiri jeshi ambaye alikuwa akiongoza jeshi, nitakapofariki sijaingia kule, chukueni juthmani, chukueni kiwiliwili changu kipelekeni mkistiri kule nafasi ambapo nilikuwa na nia moja, nilikuwa na lengo moja, nifufuliwe huko. Hivyo ndivyo aliwahusia wale ambao walikuwa katika jeshi ambalo lilikuwa na bendera kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Sahaba alifariki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia amiri jeshi kutoa amri, mpelekeni katika nchi za kikafiri mumustiri. Walivyompeleka Kaisari Rumi anawatazama, akawaita akawaambia, malladhi tafalunahu, kipi mnakifanya? Wakasema hadha sahabatu rasulillah, huu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuhusia tumpeleke katika hii mipaka ya nchi yako tumzike, kwa sababu ana nia ya kufufuliwa hapa. Waislamu watukufu, akawa amesema ya kwamba nilikuwa najua kiongozi wenu ana busara, lakini niitieni. Wakamwita kiongozi wa Kiislamu. Hapa ndipo uongozi unatazamwa, hapa ndipo nafasi zinatazamwa katika dini. Usiwe na dhabdhaba, leo uko huku, kesho uko kule. Uthbutu ala alhaqi, simama nafasi moja. Hii dunia inakuisha Abdallah.
Waislamu watukufu, kiongozi alivyofika mbele ya Kaisari Rumi, kiongozi wa Kirumi, Mkristo huyo, jeshi limeimarika kweli kweli la kikafiri. Muislamu anamtazama, umeniita mie? Akamwambia ndiyo nimekuita. Akasema, yamdahuna abaka bidaha, wanamsifu baba yako kuwa alikuwa na busara. Leo namleta sahaba wa mtume wako kumzika. Ma taraktumuhu, mtamuacha muondoke, na nakuhakikishieni mkimwacha mnaondoka, hamtachukua muda, illa bitum illa nukhriju wa narmuhu alkilab, tutamtoa katika kaburi kisha tumpe mbwa zimle. Sikiliza Muislamu, akamhakikishia Kaisari Rumi, utambue unachokisema, ukiseme umesimama nafasi yako, ukiseme umesimama kama mwanamume. Akamwambia, uqsimu billadhi uadhimuhu wala tuadhimuhu, na hapa kwa jina la yule ambaye namtukuza wewe haumtukuzi. Na kuwapia, in faaltumu, mkifanya hivyo na kuhakikishia, la adanna nasraniyan illa fi jazirati al-arab illa qataltuhu, Mkristo wote katika jazira bara la Kiarabu sintomwacha, nitamchinja. We fanya hivyo, una wenzako ndugu zako wote nitawachinja. Mfalme akatazama akamwambia rudi tena. Akamwambia uksimu billadhi uadhimuhu, na hapa kwa yule ambaye namtukuza wewe humtukuzi. Tazameni jinsi anamweka Allah nafasi yake, namtukuza wewe humtukuzi. Anaapa kwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyohisi kafiri ya kuwa mambo sio ya kawaida, kwa jinsi alivyosikia uslubu anaotumia na njia ambazo anazitumia ili aweze kujua ukweli ya kwamba hatumwacha yoyote. Akamwapia kafiri, anamwapia Muislamu, wa bilmasihi, kwa jina la Yesu na kuwapia huyu mwili nitaulinda mpaka athari zake ziondoke. Tazameni Waislamu, hawa ni Waislamu walijua sheria jinsi inavyokwenda, sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala zinatumiwa katika viapo, majina yake Allah utayatumia katika viapo. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka yoyote atumie jina lingine, sifa nyingine isipokuwa jina lake na sifa zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mkiapa na msiapi isipokuwa mmemwapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamaliza akisema, wala tahlifu illa wa antum sadiqun, isionekane Muislamu ameapa ameapia uongo, isionekane Muislamu amefanya hivyo, aape na ameapa ndani ya ukweli wake. Hivyo Waislamu, sheria ikatuonesha ya kwamba inajuzu kumwapia Allah katika sifa zake, katika majina yake matukufu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kad faradallahu tahillata imanikum, Mwenyezi Mungu ameweka amande kwa wale ambao watapa uongo. Sikilizeni, nendeni mkalipie sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamtatoka duniani isipokuwa mmelipa hizo deni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kad faradallahu tahillata imanikum, ameweka sheria kwa kila Muislamu. Uliwahi kuwapia uongo, uliwahi kuwapia biashara zako, uliwahi kumpindua mtu nafasi kwa uongo, uliwahi kuthubutu kupindisha sheria kwa uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka amande, akasema walakin yuakhidhukum bima qattumul ayman fakafaratuhu it'amu asharati masakin, amande ya kiapo chako walishize maskini 10 kabla hujafika makaburini. Abdallah, hautaepuka, ni sheria ya Mungu uliapa, na haiwezekani una umri kama huyo isipokuwa ulithubutu kugusi hiyo sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakafaratuhu, amande it'amu asharati masakin, walishize maskini 10. Wana franga 100,000 maskini katika mustawa wa nchi yetu ya Burundi al-Habiba, wana franga 100,000, amande ya maskini 10. Maskini mmoja atakula 10,000. Wape maskini haki zao. Hakuna haja ya maskini kulia, uliapia uongo. Msikiti tumejaa wengi, mnajijua, wa antum adra biduniyakum minni, mnaijua dunia yenu kuliko mzungumzaji. Kalipieni, mkifika makaburini hazilipwi hizo, mtakokotwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkifika katika hesabu mtakokotwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema It'amu asharati masakin au kiswatuhum, mmekosa chakula wavikeni nguo maskini 10 wavae, wapeni nguo. Mmekosa nguo, itqu raqaba, mumwache mtumwa kuwa huru. Hakuna mtumwa kwa sasa, hakuna mtumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatazama, anazijua hali zenu, anajua fikra zenu, anajua almustawa, mustawa ambao mnao wa kimaisha. Akawaambia faman lam yajid, yule ambaye hakupata, hana uwezo wa kumlishiza maskini, basi fasiyamu thalathati ayamin, afunge siku 3 mtawalio, siku 3 bila kuziachanisha. Mwenyezi Mungu akawaambia hata kama mnafunga, dhalika kafaratu aymanikum, hivyo hicho ambacho nimekizungumza hicho, kuwalisha maskini, kuwavika, kumwacha mtumwa huru, pia kwa yule ambaye amekosa kabisa, amefunga siku 3, hiyo ni amande za viapo vyenu. Kisha akasema wahfadhu aymanakum, fungeni vinywa vyenu katika kuapa. Jitahidini usithubutu kutoa dalili ya kiapo. Usiapi Muislamu kwa uongo, usithubutu. Ihfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziweka hizo sheria, mzitekeleze. Mkiondoka dunia, tutakuja kugawa mirathi, watakuja baada yetu wanafunzi kuzigawa mirathi. Wakija, kitu cha kwanza watauliza deni zako. Hizo ni deni, hautoziepuka Abdallah. Ulikula deni za watu, ulikula deni za Mungu. Deni za watu aina mbili: ulichukua pesa walikupa, utalipa. Haukulipa katika tarika ulivyoviacha. Nyumba ya mzee wako haigawiwi mpaka amelipiwa deni zake mzee. Umechukua pesa hizo, watauza vyako kisha tulipe. Umempiga mtu, umemvunja mkono, kuna deni unayo, utalipiwa Abdallah. Waislamu watukufu, hizi ni deni za walimwengu. Deni za Allah, haukutoa zaka, uliwahi kumiliki 2,975,000, kuna franga 74,300 na sala na 325 ni za Mungu, hautoziepuka. Ukienda tutakupeleka, ni haki, ni haki yako kwetu sie kukupeleka nafasi yako, lakini hautoishi salama mpaka zimelipwa. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, hiyo ni zaka kama uliwahi kumiliki hizo pesa. Waislamu, uliwahi kumiliki pesa ya kwenda hija, ukwenda hija lazima wakate katika mirathi. Ile nyumba ya baba yako haijawa yako kabla hawajatoa madeni ya baba yako Abdallah. Hivyo vinamegwa, kisha anakwenda mmoja wenu katika familia, anakwenda katika Baitullahi Latiq, nyumba ya Mwenyezi Mungu kongwe. Hapo ataona alama za Rabbul Izzati wal Jalal. Hilo ni deni haliepukiki. Waislamu watukufu, aimanukum mughalladha, vile viapo mlivyoviapa, mnakwenda makaburini, kama hawatokuwa pia hawatokulipia watoto, tutagawa nyumba yako, tutaiuza kisha tukulipie, kwa sababu ni deni ambalo unalo. Usiondoki duniani una deni limeubeba mgongo wako. Usithubutu kuondoka dunia na ilhali una vile ambavyo vitakukwamisha mbele ya hisabu, mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nadau almawazina alqist liyawmi alqiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a in kana habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Siku hiyo tutaweka mizani ya haki. Siku hiyo tutaweka mizani ya haki, mizani ya uadilifu. Lile baya lidogo tutalileta na lile zuri lidogo tutalileta, hatutomdhulumu yoyote, tunatosha kuwahesabu binadamu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Allah anakutukuza wewe, ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Salama na amani zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu ametuambia la tattakhidhu aymanakum, msithubutu kujalia viapo vyenu dakhalan, viapo vyenu vikufikisheni katika malengo yenu ya dunia. Mungu anatujua.
Wa huwa khaliquna, na yeye ndiyo alituumba. Usijali kiapo chako kiponde haki ya mwenzako. Ana nyumba, unatafuta jinsi ya kuichukua hiyo nyumba, unamwambia kumbukeni jamani, hii nyumba ni ya mama yangu, baba yetu labda hamko tumbo moja, baba yetu alituzaa kwa matumbo tofauti, hii nyumba ni ya mama yangu. Unaweza ukatua pia, wallah, na kuwapieni kwa jina la Mungu, nyumba ni ya mama yangu. Viapo vimekithiri katika mtaa wetu wa Buyenzi, watu wanavunja haki za wenzao, watu wanapora vya wenzao. Ukiwaambia mnaapa, ndiyo tutaapa. Waislamu, siku za usoni, siku ambazo zimepita hapa karibuni, yupo Muislamu aliingia mahakamani na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana pesa zake, mtu alipora pesa zake, anamkatalia, mimi sina pesa zake. Muislamu akapandisha kitabu cha Mwenyezi Mungu akamwambia aape kuwa hana pesa zangu. Muislamu aliapa, sina pesa zake kwa jina lake Allah, wallahi sina pesa zake. Muislamu akatoka mahakamani akamwambia ameshinda na anakwenda kulipia amande ya kushindwa, akaondoka. Waislamu alivyoondoka, anakwenda huku Muislamu mwingine anaona kuwa sahifa mambo yamekwisha, ukurasa umefungwa, lakini bado dunia inaendelea. Anasahau ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema fatazilla qadaman ba'da thubutiha, hichi kiapo kitakuangamiza, hichi imani yako itapotea wewe. Alisahau hilo. Hapa ilinijia kumbukumbu katika historia. Umar ibn al-Khattabi aliwaongoza Waislamu siku moja, wakaja vigogo wawili katika maswahaba wa Mtume Muhammadi, walibashiriwa pepo. Saadi mjomba wake na Mtume, na Uthman ibn Affan mkwe wa Mtume. Vigogo viwili wote wanatofautiana. Mmoja alileta mashtaka, ya Amira almu'minina, awahyun baada wafati nabii, kunapatikana wahi baada ya Mtume kufa? Akamwambia hakuna, Mtume kishaondoka, wahi haupo tena. Akamwambia Saadi, anamwambia Uthman, anamwambia Umar ibn al-Khattab, nimetoa salamu mara tatu hajajibu, mimi sijui kuwa kuna sheria mpya. Uthman ibn Affan akamwambia mie sijamuona wala hajatoa salamu. Saadi akasema wallahi nimetoa salamu. Uthman naye akaapa wallahi nimetoa salamu. Umar ibn al-Khattab kiongozi wa Uislamu anatazama, wote ni walibashiriwa pepo duniani, nani amepatia, nani amekosea? Hivyo wakawa wanaapa, mmoja anaapa na mwingine anaapa. Na hapa ndipo ni message kwa wale ambao wanadai kuwa ukiapa sana haijuzu. Biashara yako ndogo, kwa nini uingie vitani Abdallah? Ya bari alqaus lasta tuhsinu ati alqausa baria, una uwezo wa kudunga na kufora mshale, kwa nini uingize hilo? Unathubutu kuzungumzia ulimwengu kuapa hapa haijuzu. Nani kasema? Mtume alisema mtakapoapa mumwapie Allah, apeni mnavyotaka, lakini atajwe Allah na muwe wa kweli katika viapo vyenu, mtaapa kadiri mnavyotaka. Biashara ni ndogo, kwa nini ufanye hivyo? Waislamu watukufu, mmoja anaapa na mwingine anaapa, anarudi kuapa. Saadi mjomba wake na Mtume, mkwe wa Mtume anaapa. Umar anatazama huku na kule, ishtata ghadaban, anaanza kubadilika kiongozi wa Waislamu. Watu wanatazama, wanamwambia mahlan ya amira almu'minina, acha kwanza, kumbuka ni mkwe wa Mtume, pia mjomba wake na Mtume. Akamwambia hilo sintojali, hilo sintojali. Wamevunja sheria, lazima sheria wahukumiwe kupitia hiyo sheria. Waislamu watukufu, alivyohama yadribahuma, anataka kuwapiga Uthman ibn Affan, kana kwamba analeta kumbukumbu, mimi niliona kuwa kuna kimvuli kinanipitia, lakini mbona salamu sikuisikia? Akamwambia Saadi, nenda pembeni. Watu wakamwambia Dhinuraini alioa binti wawili wa Mtume. Alivyokuja baada ya wao kufariki, Mtume alisema lau kunna namliku thalitha la zawajnaka, tungelikuwa na watatu tungekupa. Ana nafasi kubwa, ni mtu bora, ni alizungumza Mtume, hakuna chochote kitamdhuru baada ya yeye kutoa mali zake katika Uislamu. Usifanye hivyo kiongozi wa Uislamu. Uthman ibn Affan akawa Tetewa na Waislamu na masahaba walikuwepo. Nini alikifanya? Akamwambia, nakiri ya kwamba lazima sheria inihukumu, hivyo nalazimika kutoa amande ya kiapo. Fakafaratu itamu ashrati masakin, amande ya kiapo. Akatoa amande. Akamwambia Uthmani, ma hamalaka ala hadha, mpaka utolewe salamu tatu, kipi kilikusumbua? Bado tuko pale pale kwenye kiapo. Akamwambia Umar ibn al-Khattab, leo tumetoka makaburini, na katika makaburi hayo niliona kaburi la mtu ambaye nilihudhuria kesi yake. Ni mwanamama ambaye aliapa, aligombana au alitatizana na mdogo wako Said ibn al-Khattab. Mdogo wako alimpa nyumba, akagoma kutoka katika nyumba baada ya kuwa amekaa muda mrefu. Mtume akahukumu ya kuwa yule ambaye ana kitu mkononi, kisha akaja mwingine anakidai, wote wakaapa, yule ambaye ana kitu mkononi ndio anapewa. Mtume akamwambia, yoyote nitamgawia hicho kitu na ilhali si chake, nimemgawia moto, nimempa moto, afahamu ya kuwa atakutana na moto. Hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihukumu kuwa ile nyumba ni ya ule mama. Mdogo wako Said ibn al-Khattab alimwapia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, biasmaika al-uzma maulia, biasmaika al-husna, kwa majina yako matukufu, kwa dhati yako iliyokuwa nzito, na kuomba usimfishi huyu mama isipokuwa umfishe na ilhali macho yake hayamo. Hivyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ule mama afe wahia amia, na ilhali hana macho. Nini? Kiapo cha yule aliyodhulumiwa. La tahlifu biabaikum wala biummahatikum wala biandadikum wala tahlifu illa billah. Msithubutu kuapa kwa sababu kupitia wa baba zenu, msiapi kupitia wa mama zenu, msiapi kupitia waungu zenu bandia. Mwapie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtakapo hapa muape wa antum sadiqun. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawm aljum'ati sayyidil ayyam, fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar ash-shafi al mushaffa fi arasati yawm al mahshar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر وزبير الممدح. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء الثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم أرنا قوتك وجبروتك عليهم يا قوي يا عزيز، زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.